Ama umetimiza vigezo vya YouTube. Hapa nazungumzia subscribers 1000, lakini pia watch time has 4000.
AdSense inahitajika moja tu. Kama utakuwa na AdSense zaidi ya moja, hautokubaliwa kulipwa hapa YouTube. Channel yangu ina takriban balance $14. YouTube analipa kweli.
Naam, karibu tena katika chaneli yetu pendwa kabisa, chaneli ya Teacher Sauti ya Sifa. Leo nimekuja kukufundisha jinsi ya kuweka akaunti ya benki ama kadi ya benki katika YouTube channel ili uweze kutoa pesa zako za YouTube. Sasa kuna step hapa ambazo tutahitajika kuzifuata ili tuweze kutoa pesa kutoka YouTube na tuweze kuweka akaunti yetu ya benki katika YouTube channel. Na hii ni mara baada tu ya kuwa umefikisha ama umetimiza vigezo vya YouTube. Hapa nazungumzia subscribers 1000, lakini pia watch time has 4000. Ndio utapata mchakato huu. Na mara baada ya hapo kubaliana na vigezo na masharti na YouTube akukubali na ufikishe kiasi cha takriban $100 ama chini kabisa fikisha takriban $10, ndio utakuwa ukifanyiwa mambo haya. Kama umefanya vitu vya nyuma hapo, kuna vitu ambavyo unatakiwa YouTube akukubali na vitu vya rahisi sana, ni step by step ambazo zitakuwa nyepesi sana kwako, utazifuata. Zeni baada ya kuzifuata, basi kama umefikisha $10, kuna sehemu ambayo utakwenda na utaweza kuweka kadi yako ya benki. Na hiyo sehemu leo bana tunakwenda live kabisa na unakwenda kuishuhudia mwenyewe na unakwenda kuweka pesa zako, unakwenda kuweka kadi yako ya benki katika akaunti yako ya YouTube. Na mara baada ya hapo kila tarehe 21 hadi tarehe 26 pesa zitakuwa zikitoka za YouTube. Na kama umeweka kadi yako ya benki kwenye chaneli yako, basi zitakufikia kama umefikisha kiasi cha takriban $100. Na ikumbukwe tu $1 ni sawasawa na 2700.
Naam, karibu tena katika kioo changu cha simu kwa mara nyingine kabisa. Leo tumekuja kujifunza jinsi ya kuweka kadi ya benki kwenye akaunti yetu ya YouTube, na hii inakuwa ni kama njia ya YouTube ya kupokea pesa kutoka huko New York, makao makuu ya YouTube kama sijakosea. Sasa kuna hatua chache ambazo unahitajika kuzifanya, na hii ni mara baada ya kuwa umeshaweza kumiliki wanasema kadi ya benki yoyote ile, ila mimi hapa natumia NBC. Zeni tutakwenda kuweka NBC katika YouTube yetu, na baada ya kuweka katika YouTube yetu basi tutakuwa tukisubiria kupokea pesa. Nakumbuka kwamba hii ni baada ya kuwa nimefungua akaunti ya YouTube na kufikisha vigezo vya masaa 4000 pamoja na subscribe 1000, lakini mara baada ya hapo nikakubali ombi la kuapply mfumo wa malipo. Baada ya kuapply nikaletoa vigezo vitatu ambavyo vyote nikawa nimevivuka, ambavyo na wewe utavikuta hapo. Zeni vikikutatiza takupa namba zangu za WhatsApp. Mara baada ya kutimiza vigezo vya YouTube, yani nazungumzia masaa 1000, masaa 4000 pamoja na subscribers 1000. Baada ya hapo basi nikasubiria nifikishe $10. Baada ya kufikisha $10, YouTube wakanitaka nithibitishe eneo ninalotokea ama eneo ninaloishi. Cha kwanza kabisa waliniambia niweke kitambulisho changu chochote, nikaweka kitambulisho cha mpiga kura. Then mara baada ya hapo sasa basi nikaambiwa nitatumiwa pini baada ya kuwa nimeweka email address ama address yangu. Hii ni inatakiwa pia ufungue posta. Then kuna video nyingine takuja kukuelezea jinsi ya kufungua posta ama jinsi ya kupokea hizo posta. Yes, yani hizo pini ambazo zinatoka Marekani zikufikia eneo lolote lililopo. Leo tumekuja kuweka njia ya kupokea pesa tu. Kama una swali uliza hapo, kuna comment, ili nikija kutoa video inakuwa imenyooka na pia inakufikia wewe ambaye umeuliza swali vizuri kabisa na swali lako kujibiwa. Sasa cha kwanza kabisa ili kuweka njia ya malipo ni lazima uwe na kadi yako ya benki, lakini hakikisha kila taarifa uliyojisajilia humu iwe ni yako ya ukweli kabisa. Kama ni majina ya kadi ambayo uliambiwa uthibitishe humu, yawe ya ukweli, majina unayotumia yani yawe ya ukweli, ya ukweli, ya ukweli, tarehe iwe ya ukweli.
Kama hivyo vyote umevikamilisha, basi wewe utakuwa ni moja kati ya watu ambao unakwenda kulipwa na YouTube sasa na kupokea pesa kupitia akaunti ya benki. Kumbuka mimi natumia NBC. Then itachukua hapa kadi yangu ya NBC. Japokuwa haionekani vizuri, lakini nadhani unaona kwamba hii ni NBC kadi. Nimekuachia namba za akaunti yangu ili kama unataka kuiba basi utaiba, yani utatuma tu pesa, hamna kuangalia Visa kadi yangu kwamba ufanye malipo kupitia Visa kadi yangu. Sasa ni hapa umeiona hii inaitwa NBC. Sasa baada ya kuwa basi umekuwa na NBC card, inamaanisha umejisajilia kwa jina lako kamili. Achana na jina la channel. Jina la channel unaweza kujiita hata Manyau, Mambwa, Mashoga, lakini kuna jina lako ambalo lipo kwenye vitambulisho vyako, kwenye namba zako za simu inatakiwa zisitofautiane. Baada ya kuwa umekamilisha hivyo, hakikisha basi unafuta YouTube Studio. Hii hapa YouTube Studio, umeiona hii? Ifute kwenye simu yako. Ukishaifuta, nenda sehemu moja ambayo wanaita Chrome. Tap. Na hii ni baada ya kuwa kwamba umeshatimiza vigezo vya YouTube, lakini pia umeshakamilisha tuseme $10. Yes, tarudi mwanzo kabisa hapa ili watu waelewe. Umeshakamilisha $10. Baada ya kuwa umeshakamilisha, ukiingia hapo katika Chrome, kuna neno ambalo wameandika Google, hapo kuna search. Andika hivi YouTube Studio, andika hivi studio.youtube.com. Tap, umeona studio.youtube.com. Kama utakuwa umefuta ile YouTube Studio, basi utakuwa ukibonyeza hapa unaletewa machaguo mawili kwamba uingie katika hii program ama nenda kwenye tovuti ya studio. Kinachokusudiwa zaidi ni kwenda kwenye tovuti ya studio. Kwa hiyo sasa mimi nipo na kumbukumbu hapa, nishai kufuta hii YouTube Studio. Kwa hiyo nitaingia hapa kwenye Chrome, lakini nitaenda pale kwenye historia. Tap historia zangu hapa, nitapabonyeza. Nikishapabonyeza nitakwenda kuchagua YouTube Studio ambao tayari nilikuwa nimeingia kwa youtube.com, yani kwa tovuti. Achana na hiyo application, application yako utaifuta ili upewe nafasi ya kuingia katika tovuti. Basi naisubiria hapo ijae kidogo ili tujue nini kinafuata. Baada ya kuwa imejaa kwako wewe itakuletea kwamba nenda kwenye tovuti.com, lakini pale juu itakwambia pakua YouTube Studio. Utaenda pale kwenye tovuti.com, sawa eh? Ukishaenda hapo kwenye tovuti.com utabonyeza channel yako itakuja, lakini zeni channel yako nadhani ndio itakuwa imebeba AdSense yako. Hakikisha kwamba kama una channel 10 unafungua AdSense moja tu, usifungue AdSense zaidi ya mbili. Kalili Gmail ambayo utafungulia AdSense. Watakuuliza wakati una apply mfumo wa kuanza kulipwa, lakini zeni nadhani itakuwa mzima kama Mungu akijalia. Utakuwa ukiniuliza kwenye group langu la WhatsApp kama utakuwa umejiunga kwa kutuma kiasi cha shilingi 1000, lakini pia kulipia ada ya kila mwezi shilingi 2000. Sasa ukishafika hapa, chagua ile akaunti yako ambayo unaona imekamilisha vigezo. Hii bado haijakamilisha vigezo, tizama, bado kidogo sana ikamilishe masaa. Yes, umeona masaa yako hapa. Ehe, masaa ya hapa. Umeona masaa yako 300, 300, 300, 3600, 3605. Umeona? Lakini pia hii channel imekamilisha masaa 4000, ila sema tu hapa kuna mishale bado haijajaa. Sasa wewe cha kufanya utaweka ile akaunti ambayo tayari inakuwa imekamilisha vigezo na umefikisha kiasi cha $10. Taweka akaunti chako hapa. Yes. Hiyo ambayo tumetoka hapo ilikuwa inaitwa Teacher Sauti ya Sifa, ila sasa tumeingia Sauti ya Sifa Film ambayo ilifanikiwa kukamilisha vigezo vya YouTube masaa 1000, masaa 4000, lakini pia subscriber 1000. Kweli YouTube inalipa, sikudanganyi tena. Ukishakuwa umeingia kwenye hiyo channel yako ambayo tayari imeanza kupokea pesa, na channel inayopokea pesa utakuwa ukiona tu hata mimi nimeweka Kiswahili hapa, inasema mpaka mapato yako yanayokadiriwa kwa siku 28 zilizopita ni kwamba nimeingiza $1.17 ambao ni sawasawa na 3000 hivi. Na hii nimeingiza hivi kutokana na kiasi gani? Kuna watu wanaingiza mpaka kwa mwezi milioni 200, milioni 30, milioni 10, milioni ngapi, kutokana na kazi anazofanya. Sasa mimi nimeingiza $1 siku 28 zilizopita kwa sababu gani? Kwa sababu kazi mara ya mwisho kuweka hapa Ni kipindi cha siku 55. Inamaanisha sifuatiliagi na wala siwekagi. Na hii ni kutokana na kwamba hii ni channel ya wanasema ya maigizo. Inahitajika watu muwe wengi. Siwezi mimi humo nikacheza mwanamke afu mimi humo nikacheza mwanaume. Sasa hapa tu badala ya kuingia hapa kuna mfumo ambao bado sijaukamilisha. Mfumo wenyewe ni kwamba pini ambazo zinatoka Marekani kunifikia mimi kupitia posta. Then nitakuja kufundisha hilo somo baada ya pini kuwa zimefika. Utaona ninavyoweka, lakini pia tajielezea vizuri. Hii hapa inasema, tafadhali ingia katika akaunti yako ya AdSense, huthibitisha anwani yako ukitumia msimbo wa pini uliotumiwa kwenye anwani yako ya uthibitishaji. Na uthibitishaji huu unatakiwa. Sasa wewe cha kufanya utaenda kwenye, wanasema hapa na zoom tu kama vile na zoom ka video, utaenda kwenye ili S ta. Ukishalibonyeza hilo S hapo wanasema ni chuma mapato. Kwa kuwa umeingia hapa utakutana mambo mengi sana, ila we kama utaingia kule kwenye YouTube studio ya kawaida huwezi kukutana na mambo haya. Huku kuna mambo mengi sana, mambo muhimu na mengine na yaficha ficha hapa, sitaki kukuonesha kwa sababu huenda akayaona mtu ambaye anajua kuhaki ikawa inaletea matatizo kwangu. Sasa tupo hapa. Ukishaingia hapa katika hii, kama umeweka lugha wanasema ya Kiingereza, utaona kuna sehemu moja upande huu wa kulia wameandika start. Mimi kwangu wameandika hivi, nimeweka Kiswahili, mchakato wa kulipwa. Kitendo hiki kinahitajika, hatua unazohitaji kuchukua, thibitisha taarifa zako binafsi. Kwako watakuwa wameandika start, ila mimi kwangu wameandika anza kwa sababu nimeweka Kiswahili. Check hapa, wamesema hivi, thibitisha anwani yako. Ili kuthibitisha anwani yako utatumiwa barua pepe yenye namba binafsi ya kuthibitisha pini ili uweke kwenye AdSense katika YouTube, na utatakiwa kufanya hivyo ili uendelee kuchuma mapato kupitia channel na upokee malipo. Iwapo bado hujapokea pini, tunakushauri uombe pini mpya au jaribu kitatuzi cha pini. Hichi ni kitendo ambacho tutakwenda kukizungumzia kwenye video inayofuata, ila kwanza tuanze na hii hapa, wanasema anza ama start. Ukishabonyeza tu hapo, YouTube watakupeleka kwenye AdSense yako moja kwa moja live kabisa. AdSense yangu mimi nayoitumia nimeikalili, na wewe kalili Gmail ambayo umefungulia AdSense. AdSense inahitajika moja tu. Kama utakuwa na AdSense zaidi ya moja, hautokubaliwa kulipwa hapa YouTube. Channel yangu ina takriban balance $14. YouTube analipa kweli, sio utani. $14 hizi hapa. Sasa mimi hapa sijaja kwa ajili ya kuchukua hizi $14. Nimekuja kwa ajili ya kuweka njia ya kupokea pesa kutoka YouTube endapo nitakamilisha dola zipatazo 100 ama zaidi. Kama nitakamilisha ndani ya mwezi dola 1000, dola 10,000, dola 500, basi ziingie katika akaunti yangu ya benki. Tafanyaje sasa baada ya kuingia hapa? Nadhani kama unanifuata step by step utakuwa unanielewa zaidi, lakini kama utasema kuna comment wewe teacher unaongea sana, is not fair, utakuwa unitendei haki kwa sababu mimi nakuelewesha. Utabonyeza kwenye tu vidoti tutatu ama tumistari tutatu, tap. Ukishabonyeza hapo kuna maneno kama vile matano manne hivi, wanasema hivi AdSense for YouTube. Hapa wameandika brand software. Chini hapo wameandika payments. Nenda hapo kuna payments, tap. Ukishapabonyeza payments itakufungulia maneno mawili, payments info, lakini pia kuna verification check. Utaenda hapo kwenye verification check. Ukishapabonyeza ita search. Kuna kitendo kinahitajika hapa, ndio maana umeona hiyo wameandika hivi hapa juu. Soma sasa hapo wameandika hivi, your payment are on hold because you need verify your address. Wanasema kwamba nithibitishe eneo langu ninaloishi. Utathibitishaje? Utathibitisha kwa pini ambayo video hiyo utakuja kuifundisha hapo baadaye. Hicho ni kitendo ambacho kinahitajika kabla hichi kitendo ambacho tunakifanya, ila nimeamua tu kutoa hichi kitendo kwanza ili twende kimoja kimoja kama hivyo. Sasa ukishabonyeza hivyo itakuletea zeni. Hichi ni kitendo ambacho utakwenda kufundisha kwenye video inayofuata, nimekosea kidogo. Utabonyeza tena kwenye zile zile mistari mitatu, utaenda hapo kuna payment info, achana na hapo verification check, payment info. Ukishaenda hapo kuna payment info. Payment info hapo, basi utaona kiasi ambacho unamiliki. Kama utakuwa unamiliki dola 800, dola 10,000, dola 20, dola 50, Zitasomwa hapa. Lakini kikubwa zaidi mimi namiliki hapa dola 14. Lakini ili pesa zako ziingie kwenye akaunti yako ya benki, unatakiwa ufikishe dola 100 ambapo zitaingia kati ya tarehe 21 hadi 26 zitakuwa zimekufikia katika akaunti yako ya benki. Kwa hiyo ukiona tarehe 21 hazijafika hela, subiria tu. Kabla ya tarehe 26 haijaisha, pesa zitakuwa zimekufikia kwenye akaunti yako ya benki. Sasa ukishabonyeza hapo kwenye neno ambalo wameandika payment info, utashuka tu chini. Chini utakutana na sehemu moja wameandika hivi, add payment method to receive your earnings. Wanasema hivi, weka payment method ili upokee malipo. Sasa wewe cha kufanya utabonyeza hapa hapo kuna add payment method. Chini hapo kuna setting, kuna AdSense yangu ambayo hiyo AdSense kama ukiiba basi unaweza kuitumia na ukatoa pesa za YouTube. Kwa hiyo nimeificha kidogo, ila mimi takwenda hapa kuna add payment. Baada ya kubonyeza hivyo watakuletea option mbili. Sasa hii ya pili itakuja kuizungumzia kwenye video inayofuata, ila kwanza ni add new wire transfer details. Baada ya kubonyeza hivyo basi wataniletea option nyingi sana hizi hapa. Ya kwanza kabisa wanasema kwamba add wire transfer ndo option iliyoingia. Sawa, hii hapa. Lakini pia sasa chini hapa imeandika hivi, to receive payouts by wire transfer contact your bank for exchange rates and fees. Dot bank account must be located in Tanzania and in US dollar currency. Sawa, kwamba utatumiwa pesa zako kwa njia ya kama dola, na zitatumwa hapo katika akaunti yako ya benki ya Tanzania, lakini baada ya hapo zitakuwa zimeshachenchiwa moja kwa moja. Hii sio akaunti ambayo utatumiwa dola kama dola. Kuna akaunti ambayo utakuja kufundisha muda mwingine, pesa zako zitakuwa hazipungui za YouTube, utakuwa unatumiwa dola kama dola na unaweza ukapata pesa nyingi zaidi kuliko hii njia. Hii njia ya kuchange pesa kabla hujazichukua unakatwa pesa nyingi sana, ila cha muhimu zingatia tu ama furahia kwamba umelipwa na YouTube kama umefikia hatua hii. Cha kwanza hapa kuna option hizi hapa, option kama 8 9 hivi. Option ya kwanza anasema hivi, beneficiary ID. Hii imeandikwa option, ama tunaona hapa kuna mabano pameandikwa option. Maana yake ni kwamba hii sio lazima sana, utaiacha. Cha msingi wewe utafata ile ya pili. Kumbuka hii kwamba tunaweka kadi yetu ya benki katika YouTube yetu ili tupokee pesa, ama tunaweka njia ya malipo katika YouTube ili tutoe pesa za YouTube. Lakini kama utakuwa hujafikisha masaa 4,000 pamoja na subscribe 1,000, hauwezi kuona hichi kitu. Hata ufuate njia niliyoifanya mwanzo mwisho, hutofika hapa, nakwambia hautofika mbali. Lakini kwa wale ambao wamefikisha na wamekusanya takriban hata dola 1 10 hivi, wanaweza wakafika hapa, lakini pia wakaendelea kufanya mambo yao. Angalau unatakiwa umefikisha dola 10. Sasa hapa tutakwenda kwenye njia ya pili hapa wameandika hivi, name on bank account. Hii name on bank account inamaanisha kwamba ni jina lako kamili ambalo umejisajilia. Jina lako kamili ambalo umejisajilia kwenye kitambulisho chako, lakini pia umejisajilia kwenye wanasema kadi yako ya benki, lakini pia kwenye namba yako ya simu. Yani lazima vitu viwe vinaendana endana, yani vinalandana tu kwamba hichi hichi, yani vitu vyote cha kifupi viwe vya ukweli. Utajaza. Mfano kama mimi nitajaza jina langu hapa la ukweli ambao nimejisajilia, ama Tanzania inanijua, ipo katika kitambulisho changu, ama vitu vyangu vyote ninavyotumia basi vina jina hila hapa. Tap, ukiachana na sauti ya sifa sasa. Na wewe unaweza kuwa kwenye channel yako unajiita labda Manyau, Mapanya. Sasa kuna jina lako la ukweli tu. Ila pa. Baada ya kujaza sasa jina la ukweli ambalo lipo katika kadi yangu ya benki, basi watakwambia hivi hapo chini, bank name. Bank name wanamaanisha kwamba ni jina la benki ambalo unatumia. Mimi bank name natumia wanasema National Bank Commercial. Na hii hapa inafahamika kwa jina la NBC. Kwamba benki yangu unayotumia mimi ni NBC. Kirefu chake ni National Bank of Commercial, NBC.
Tajaza pa kwa urefu kabisa, taanza NBC alafu zeni tamalizia kwa herufi ndogo hapa. Tajaza paka na kirefu chake National, hapo NBC National Bank of Commercial. Umeiona eh? Sasa hii ndo jina la benki ambayo natumia mimi kupokelea pesa kutoka YouTube, na leo nimeweka mfumo wa yani njia ya kupokea pesa naweka hapa na furaha zaidi. So kufikia hatua hii hapa ni hatua kubwa, lakini kitu kinachofuata ni neno ambalo limeandikwa Swift BC. Hii inamaanisha kwamba Swift code. Swift code itatakiwa uwapigie benki husika ambayo unaitumia wewe. Kama unatumia NBC basi unaweza ukaiga tu Swift code ambayo unaiweka hapa, lakini pia kama unatumia benki nyingine yoyote pia unaweza kuweka, lakini ukawaomba Swift code zao. Mimi kwa wanasema kwa nini wanaita kwa NBC kuna kodi zao hizi hapa ninazo hapa, kuna kodi zao hizi hapa, Swift code zao ninazo hapa, hizi hapa ni NLCBTZTX. Hii ndo Swift code ya NBC. Ukipiga tu simu hapo katika benki yako husika utapewa hizi Swift code na utakuja kuzijaza hapa. Hizi zinasaidia nini? Hizi zina change pesa. So pesa kutoka kwenye pesa hii kuja kwenye pesa hii ambayo imekusudiwa. Hapa naona kwamba ni T shillings ndo ambayo imekusudiwa. Kwa hiyo unaweza kutumiwa hata euro, ukatumiwa madolari, ukatumiwa sijui mahela gani huko, ukaja ukayachange yakawa kama hivi, yakawa yani shillings za Kitanzania kutokana na wewe mwenyewe nchi unaokaa. Basi kuna Swift code ambazo zitakuwa sehemu husika za sehemu husika. Na nadhani umenipata. Hivi ni vitu vya kisomi sana, kijana mdogo kama mimi kuvifanya inakuwa ni ngumu, lakini najitahidi kukuletea vizuri kabisa, lakini pia kukuletea kwa uhakika. Yani hichi ni kipaji ambacho mimi mwenyewe najiona kama na kipaji. So sijasoma sana. Twenzetu hapa, kuna hii hapa wanasema account number. Hii account number ni kitu cha sita kama sikosei. Account number utaweka zile account zako za benki ambazo ukitaka kutumiwa pesa unazitaja. Kama usha kutumiwa pesa ama usha kujitumia pesa hapo kwa wakala wa NBC ama wakala wa NMB. Kumbuka kuna benki nyingi sana, chagua moja ambayo unaipenda wewe. Basi utaweka akaunti yako bila kukosea. Tafadhali hakikisha ukosei. Kama ukikosea utakula hasara kwa mara ya kwanza, alafu then utaweka tena mfumo mwingine ama utabadilisha tena namba zako, pesa ndo zitakufikia wewe, ila kwa mara ya kwanza pesa zitamfikia mtu mwingine na YouTube hawatataka kujua. Hawatataka kujua kama wewe tumetuma pesa zijakufikia ama zimekufikia, kwa sababu wewe mwenyewe ndio unayojaza. Na kikubwa zaidi wanakwambia hivi, retype account number, paka wanakwambia weka namba mara mbili. Inamaanisha kwamba kama utakosea basi umekosea wewe na sio wenyewe. Taweka tena namba ya pili hapo, kuna retype account number, taweka namba yangu tena kwa mara nyingine, hiyo hiyo account ya benki, hiyo account yako. Achana na zile namba za Visa za kufanya malipo, chukua hiyo account ya benki ambayo unajitumiaga pesa, taweka tap. Sina haja ya kukufundisha jinsi ya kutafuta kadi ya benki. Fika tu hapo benki husika ambao unaona wewe inakufaa, utapewa utaratibu na utajisajili. Lakini pia wakati unajisajili waombe na Swift code wakupe. Sasa namba zangu ni hizi hapa za benki. Kama una zawadi yote unaweza kuachia hapa, au sio? Yes, jina ndo kama hilo ambalo nimelitaja hapo juu, Ismail Saif Mwakabwale, au sio? Sasa namba yangu ya benki ni hapa 0251 74 05 20 11. Sio mwao umekutaja hizi. Nipo naangalia hapa kuna kadi yangu, lakini huku naziangalia hapa. Ni hivi 02 51 74 05 20 11. Tarudia tena 02 17 02 51 74 05 20 11, 02 51 74 05 20 11. Narudia rudia hivi kwa sababu nisije nikala hasara. Naweza nikapata labda tu dola twangu 300 ama dola 200 ama 100 ambazo naamini kwamba zitanisukuma ndani ya mwezi mmoja, lakini pia zitanipa nguvu, alafu zeni ndo zikawa zimekatwa kama hivyo. Hivyo unaichukuliaje ama unaionaje? Sasa kitu ambacho kinafuata kingine ni hapa anaita
Intermed Bank, ambapo hii sio lazima sana na haipo hapa kujaza. Lakini pia kingine kinafuata FFC OFBO, hii nayo sio lazima. Baada ya kuwa umemaliza hivyo, basi utakuwa umemaliza kuweka njia ya kupokea pesa katika akaunti yako ya YouTube, hasa kwa AdSense ambayo umefungua wewe. Hakikisha unakalili Gmail. Nyie ambao mna channel moja ndo mna Gmail moja ndo vizuri, Gmail yako ni hiyo hiyo. Hakikisha kwamba, kumbuka kwamba mimi hapa na channel mbili, ila channel yangu ile nyingine Gmail yake haiwezi kufanya kazi kwenye AdSense na haiwezi kunifikisha hapa. Gmail ambayo imenifikisha hapa ni Gmail ambayo ipo katika Sauti ya Sifa Film, ambayo imefikisha kiasi cha $10, ambacho naruhusiwa kufanya mambo haya yote, naruhusiwa kuomba pini ili nithibitishwe, ili nianze kupokea pesa. Hapa kilichobaki mimi ni kuchukua tu pini ambazo nimetumiwa posta. Video nyingine inakuja, atakuja kuelezea vizuri kuhusiana na mambo hayo ama na masuala ya posta. Ila kwa sasa mimi niseme kwamba nimemaliza na kwenda kusave hapa. Tap, na wewe utabonyeza save. Ukishabonyeza tu hiyo save, basi itakwenda kujisave AdSense yako na payment ama njia ya kupokea pesa itakuwa imekamilika vizuri kabisa hapa. Tap hii hapo imeshakamilika, wanasema how you get paid. Njia yangu ya kupokea pesa hii hapa imeshakamilika. Jina wanaliacha, account yes, mpaka Gmail natumiwa huku juu kwamba njia ya kupokea pesa sasa imeshakamilika. Hii hapa. Umeona Gmail hiyo, Google AdSense primary payment method changed. Umeona tayari mpaka Gmail inatumiwa. Sasa hapa nikitaka kuja kubadilisha takuja kubonyeza hapa manage payment, lakini kwa kuwa mimi nataka hivi hivi, yani ndo kadi yangu ya kupokea pesa kutoka YouTube, basi hapo takuwa nimemaliza. Kwa hiyo cha msingi mimi ni kulinda kadi yangu, lakini pia kulinda vitu vyangu vya umuhimu, lakini pia kufanya kazi kwa bidii nifikishe $100. Unapofikisha $100 utakaa baada ya kufika tarehe 21, pesa zitaanza kutolewa kwa YouTubers yote mpaka tarehe 26 itakuwa mwisho. Naamini na wewe itakuwa imekufikia katikati ya hizo tarehe ama kwenye tarehe hizo. Ni tarehe 21 mpaka tarehe 26 mshahara unaanza kutoka.
Naam, natumaini kabisa kwamba utakuwa umejifunza jinsi ya kuweka kadi ya benki katika channel ya YouTube. Lakini kikubwa zaidi, niko kwetu hapa, niko mazingira yetu, najidai mtu kwao, asiyokubali kwao ni mtumwa. Nipo kwetu hapa Uswahilini, hapa niko bustanini. Niko live kabisa. Sio kwamba ujue kwamba nafundisha haya mambo ujue kwamba naishi sijui gorofani, naishi wapi. Mtu wa kawaida tu mimi. Niko hapa live kabisa. Niko mtaani tu hapa, nadhani unaona watu kule wanaendelea na shughuli zao za umwagiliaji, na mimi pia hapa waga nahusika kumwagilia hapa. Sio kwamba kwa kuwa nafanya kazi ya YouTube basi ndo kazi zingine sifanyi. Oya, kama unakimbia kwenu we mtumwa. Nadhani utakuwa umejifunza vizuri kabisa. Lakini pia kama unahitaji kuwa kwanza kupata video na maudhui kama haya na mafunzo kama haya, hakikisha hapo chini kwenye subscribe, kama ni mgeni unabonyeza neno hilo subscribe, kwa sababu utakuwa umeingia mara ya kwanza na wewe utakuwa ukipata video moja kwa moja. Mimi naitwa Sauti ya Sifa, wengine wanapenda kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Nikutakie siku njema.